الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أرسل رسوله بالهدى ولو كره الكافرون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Ndugu Waislamu, tulisema katika wiki iliyopita juu ya siku ya Ashura, na haya tuliambizana, tunakumbushana tena leo baada ya kukuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na nafsi yangu katika jambo hili na kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukasema mambo mawili makubwa yametokea katika siku ya mwezi 10 Muharram, na tukataja jambo la kwanza ambalo ni kuokolewa Nabii Musa tokana na Firaun na majeshi yake, na tukataja jambo la pili ambalo hatukulieleza, tumelitaja tu, jambo la kuuawa ibnu binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Hussein alayhi assalam. Tukasema kwamba wale ambao wanadai wanaumwa, wanasokotwa roho zao zinawauma sana, wanapata maumivu makubwa, wanajipiga mpaka wanajiumiza, kwa hakika ndio wao hasa waliomuua Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Jaa ikhwa wasaluni an hadhihi alqadiyya an natakallamu fiha. Baadhi ya jamaa wakasema kwamba shekhe, bora hii tungeizungumza kwa sababu umetuacha katika njia panda. Vipi watu hawa walie kwa jambo ambalo wao ndio wamelifanya? Wa fi'lan tunazungumza kadhia ya Sayyidina Hussein kama ambavyo wamezungumza Ahlus Sunnati wal Jamaa katika namna ambayo historia imeeleza. Kwanza tuelewe ya kwamba Hasan na Hussein ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amesema Bwana Mtume juu yao, Al-Hasan wal Hussein sayyida sababu ahli aljanna. Hawa watoto wajukuu wangu wawili hawa ndiyo mabwana wa vijana wa peponi. Kwa hiyo nahnu ahli sunna wal jamaa nuhibbuhum, tunawapenda watu hawa kwa kuwa wao ni wajukuu wa Mtume, kwa kuwa wao ni vijana wa peponi, kwa kuwa wao ni Bwana Mtume ambaye ametuachia wasia mzito juu ya watu wa nyumbani kwake.
Allah Allah min ahli baiti. Wao ni watu ambao wamelelewa katika nyumba tukufu. Wao ni watu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amesema kama inavyosema Sura Al-Ahzab, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira wala shakka annahum min ahli al-baiti. Wala hakuna wasiwasi wote, Hasan na Hussein ni katika watu wa nyumba ya Mtume ambao Mwenyezi Mungu amesema anaondoa uchafu katika nyumba ile. Kwa hivi tuelewe, wala si kweli kama Hasan na Hussein labda walikuwa mapacha kama ambavyo watu wengi wanadhania. Wako baadhi ya watu wanadhania kwamba Hasan na Hussein walikuwa ni mapacha, kiasi mtu akipata watoto wawili mapacha anaambia basi mwite mmoja Hasan mmoja Hussein. Hawakuwa mapacha hata siku moja. Hawa walikuwa vijana wawili, watoto wa Ali ibn Abi Talib, watoto wa Fatima binti Rasuli sallallahu alaihi wasallam, watoto ambao mmoja Al-Hasan alizaliwa mwaka wa 15 Ramadhani, alizaliwa mwaka wa 3 wa Hijri, ambao tarehe 15 katika mwezi wa Ramadhani. Mwaka uliofuatia ambao ni mwaka wa 4 alizaliwa Hussein katika mwezi wa Shaabani katika tarehe 3. Kwa hivyo ni watu wawili katika vipindi tofauti, hawakuwa mapacha bado walikuwa ni ndugu. Na Hussein alikuwa kafanana sana na Bwana Mtume, mpaka masahaba wakimtazama hivi, Abu Bakari akimuona anaathirika sana na mkumbuka Bwana Mtume. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akimuona Hussein anaathirika sana, kwa kuwa anaona kama kamuona mpenzi wake. Anamkamata, anamkumbatia, anambusu, na kisha anawaambia masahaba, anawaambia waumini watu wake, raqibu Muhammadan bi ahlihi au bi ahli baitihi, kwamba nendeni sambamba na Mtume Muhammad kwa kuwapenda, kwa kuwa nao sambamba watu wa nyumbani kwake. Hivi ndio masahaba walivyokuwa wakiwatukuza Hasan na Hussein. Leo anakuja mtu anasema kwamba hawa ndio waliomuua, hawa ndio kadha. Saidina Umar radhiallahu anhu katika wakati wake akimpenda sana Hussein, akimpenda sana Hasan, kiasi kwamba mpaka ile pato lilopatikana katika jeshi la Waislamu wanapogaiwa watu wa Badri, wakigaiwa malipo yao, basi Saidina Umar anawapa nao kama wameshiriki katika vita Badri, hali ya kuwa hawakushiriki, lakini taadhiman ni kuwatukuza. Namna gani mtu anakuja anasema hawa ndio waliomuua Hasan au Hussein, kisha katika ujinga waliokuwa nao wanasema kwamba ati Hasan anani Saidina Umar kashiriki, ama wanamlani Saidina Umar, ama wakamlani Bibi Aisha, hali ya kuwa hawa ni watu barii, wamekufa kipindi kabla hajauliwa Hasan wala Hussein. Hawa ni watu hawajui walichokisema. Wanajitahidi kubadilisha tarehe ionekane kana kwamba masahaba ndio waliomuua, waliowaua hawa. La hasha wa kalla. Halafu cha kushangaza kwenda kumtukuza Hasan na Hussein pekee, hali ya kuwa Saidina Ali alikuwa na watoto wengi. Saidina Ali alikuwa na wa kwanza Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa Muhsin ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Abbas ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Hilal ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa Abdullah ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Jaafar ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Uthman ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Umar ibn Ali ibn Abi Talib, alikuwa kwa Abu Bakar ibn Ali ibn Talib, alikuwa kwa Ubaidillah, na alikuwa kwa Muhammadul Hanafiya radiyallahu anhum. Kaifa unachukua mmoja? Hawa wengine wamekosa nini? Kwa nini? Na kama ikiwa ni issue ni kwa sababu huyu kauawa, basi hata Hasan naye pia aliuawa. Faqad sabaqa ahuhu Hasan, alishatangulia Hasan kuuawa. Kama tunahuzunika kwa sababu ya kuuawa Hussein, kwa nini tusihuzunike kwa sababu ya kuuawa Hasan kwanza? Kwa nini hali ya kuwa Hasan alikuwa bora zaidi? Kwa nini tusihuzunike kwa sababu ya kuuawa Ali baba yao aliyekuwa bora zaidi? Kwa nini tusihuzunike kwa kuuawa Uthman aliyekuwa bora zaidi? Kwa nini tusihuzunike kuuawa Umar aliyekuwa bora zaidi? Kwa nini tusihuzunike kuuawa mitume? Yani watu vitu vingine vinakuwa yani ashyaun ghair maqul, vitu ambavyo nonsense, havileti maana kwa mtu mwenye akili yake, isipokuwa mtu ambaye ni mjinga anafuata mkumbo tu. Kadhalika Saidina Ali alikuwa na watoto wengine wa kike.
Alikuwa na Zainab, alikuwa na Umm Kulthum, alikuwa na Ruqayya, alikuwa na Ramla. Na Saidina Umar katika mapenzi makubwa aliyokuwa nayo wakati wa vita vya Persia, vita vya kuikomboa Iran, walipatikana wanawake watatu wa viongozi wazuri sana, walikuwa wanawake wale. Saidina Umar hakupenda kuchukua mwanamke yule, akamwita Hussein, akamkabidhi mwanamke yule kwa mapenzi yake juu ya Hussein. Hussein akamwoa mwanamke yule na ndo akazaliwa. Ndo utakuta kwamba Mashia wanawapenda sana wale wajukuu wale wa yule mwanamke ambaye alikuwa kutoka kule Iran. Kumbe ndo trick yenyewe hiyo, wala si kwa sababu ya Ali, kwa sababu ya mtoto wa Yidrigaj ambaye alikuwa ni mfalme wa Iran. Tayib, Hussein aliishi katika nyumba ya kulelewa vizuri, akawa mkubwa. Katika mwaka wa 60 Hijria, wakati huu ulikuwa wakati wa utawala wa Yazid ibn Muawiya radhiyallahu anhu wa abahu. Yazid ibn Muawiya, ambao watu wa Kufa ama watu wa Iraq hawakuridhika na utawala wake, wakaona kwamba huyu mtu ana udhulma, anatudhili, ana kadha, ana kadha, kama ambavyo raia si lazima wengi wakubaliane na utawala wa mtu mmoja. Kwa hivyo wakaanza kuandika barua za bai'a za kumuunga mkono, kumwita Hussein kutoka aliko Makka aje zake pale Kufa ama Iraq, ili waje wamuunge mkono awe kiongozi. Wakati huo hakuja kuwa na simu, hakuja kuwa na message, hakuwa na chochote, ilikuwa ni barua. Zikawa zinamiminika barua kwa Saidina Hussein nyingi mno, kiasi kwa siku moja labda 600 barua zinakuja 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 tu. Tayib. Na haya ilikuwa katika miaka miwili baada ya kutawala, baada ya kufariki Muawiya ibn Abi Sufyan, na akatawala mwanawe ambaye akiitwa Yazid kama tulivyosema. Na kwa nini watu wa mji huu wa Kufa wakawa na tabia hii ya kujengeka kusema kwamba wanawapenda sana watoto wa Mtume? Kwa sababu Saidina Ali katika mwaka wa 37 alihamisha makazi yake toka Madina akaweka kule Kufa ama kule Iraq, akaweka makazi yake kule. Wao wakaishi nao wakajifanya kwamba sasa wao ndio Shia ama kundi ambalo wampenda sana yeye zaidi pengine hata kuliko bwana Mtume. Kabla ya Hussein ilikuwa Hassan atawale, lakini Hassan hakupenda damu imwagike baina yake yeye na Muawiya, na kwa hivi ukafanywa mkataba wa kwamba basi mimi nitatanazal. Saidina Hassan yeye akaachia uongozi kwa hiari yake mwenyewe. Kwa hivyo wale watu waliokuwa wakiishi sehemu nyingine ambao walikuwa wakimpenda Ali wakazidi kwenda kule Kufa kwa sababu ndo aliko kule yeye. Tayib, Hassan akafa katika mwaka wa 7, katika mwaka wa 50 Hijiria, tarehe 7 katika mwezi wa Safar. Hatuoni watu kuhuzunika kwa kufa au kwa kuuawa Hassan katika mwezi wa Safar, mwezi 7. Hasikitika. Hatuoni watu kuvaa nguo nyeusi, hatuoni watu kujipiga, hatuoni chochote. Na Hassan ibn Ali kama Hussein ibn Ali kauawa na kauawa. Tayib, lakini tunasema ahla sunna wal jamaa kwamba Hussein ameuawa, qad kutila madhluman, qad kutila madhluman wa udwana, fala'natullahi ala man qatala al-Hasan wal-Husayn wa man a'ana ala qatlihim wa man ashara biqatlihim wa man amara biqatlihim wa man fariha biqatlihim fa'alayhim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Mwenyezi Mungu awalaani wote. Kwa nini hatujasimama hapa sisi kutoa laana kwa watu? Hapana. Wao ni Waislamu, wao ni vipenzi vya Bwana Mtume, wao ni watu ambao wanaingia katika aya ya Mwenyezi Mungu alivyosema, aliyemuua waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Katika mambo matano unapata mtu aliyomuua Muislamu, laana imo. Man qatala mu'minan mutaammidan fajazahu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima.
Wote walioshiriki katika mauaji ya Hussein Mwenyezi Mungu awalaani. Aloshiriki, aloashiria, alokaa pale, alofurahia, alokaa nyumbani kwake akapelekwa, wote hawa wote Mwenyezi Mungu awalaani. Tayib, Sayyidina Hussein akaona sasa watu wananitaka mimi, akamtuma ibn ammi yake akiitwa Aqil, akiitwa Muslim ibn Aqil, akamtuma, hebu nenda kaangalie vipi kweli haya mambo huko. Aqili akatoka akaenda kule, akakuta kule watu wako nani, wamechangamka, wameshajiika watu 12,000. Akakaa nao baada ya muda watu 18,000, jeshi la watu 18,000, wote sauti moja na panga zao, tutamnusuru Hussein, tutamnusuru Hussein. Hao ndio Mashia, ndio watu ambao wamemwita Hussein njoo sitakunusuru, watu 18,000. Bas huku nyuma kiongozi Yazid ibn Muawiya, Yazid ibn Muawiya akapata habari ya kuja kwa Muslim ibn Aqil katika habari yake. Kwa hivi akamtoa mtu akiitwa Ubaidillah ibn Ziyad kwenda Kufa kuwa yeye ni mkuu wa mji wa pale na kwenda kuangalia habari pale nini kinaendelea. Akaenda pale Ubaidillah ibn Yazid, subhanallah, ibn Ziyad, Ubaidillah akafika pale akaona hali iliyotokezea pale. Muslim mjumbe wa Hussein akasikia kwamba hapa sasa amekuja Ubaidillah ibn Ziyad, akakusanya jeshi la chungu zima takriban watu 4,000, wakaenda mpaka katika ile nyumba au kasri la mkuu wa mkoa ambaye akiitwa Ubaidillah ibn Ziyad, wakazunguka pale, wataka haki toka haki. Ubaidillah akaona kwamba hawa ni watu hawajui walitendalo, watu wa Kufa. Akawaita wakubwa wakubwa, na ilikuwa hana watu, alikuwa na majeshi watu 7 tu. Akawaita wakubwa wakubwa wa makabila, na wakati huo Waarabu wote wakiongozwa na wakubwa wa makabila yao. Likulli kabila lahu shaykhun wa shaykhun yusamma shaykhul kabila au rais. Basi akawaita wale bana, akawakatia vipande, akawapa pesa, akawapa pesa, akawarubuni, akawanunua. Waliponunuliwa viongozi wale, wakarudi kwa makabila ya watu wao, kila mmoja anawaambia watu wake, nyie mnaonaje nyie, likija jeshi la Yazid litakumalizeni hapa, kitu kadha kitu kadha kitu kadha. Wakaanza kuondoka wale watu waliomuita mjukuu wa Mtume, njoo tutakunusuru. Wakaanza kuondoka mmoja mmoja, wakaondoka wakaondoka, asubuhi, mchana, kufika jioni la asiri hivi anajikuta Muslim kabakia na watu kia 30. Duh, hii kazi. Anasogea mbele jioni kabisa, magharibi, anajikuta kabakia peke yake. Wako wapi wale watu waliomuita? Watu 18,000 wakamwita njoo tutakunusuru, wakachukua bai'a, wote wamekimbia, wamemkhini, wao ndio waliomuua. Ubaidillah ibn Ziyad akamchukua Muslim kwa ajili ya kumuua, lakini Muslim akasema kwamba ninaomba unipe fursa kidogo niandike barua nimpelekee Hussein huko aliko. Akaambiwa ruhusa, akaandika barua ambayo inasema irji' bi ahlika ya Hussein wala yaghurrannaka ahlul Kufa fa inna ahlal Kufa qad kadhabuka wa kadhabuni wa laysa likadhibin ra'yi. Rudi ndugu yangu Hussein, ndio utakotoka. Watu wa mji huu waongo, wamedanganya mimi, wamekudanganya wewe, na mtu muongo si mtu wa kutegemea. Rudi. Lakini kabla ya hapa alishapeleka barua pale alipopata watu 18,000, akapeleka barua, njoo watu wako pamoja nawe. Saidina Hussein barua hii ya pili hakuipata, akaipata ya kwanza, akatoka na jeshi lake, watu wanaondoka wanakwenda kule. Alipokuwa anatoka masahaba, kibaru sahaba, masahaba wakubwa wakubwa, kila mmoja akawa anamfuata anamwambia usiende. Akaenda Abdullah ibn Abbas akamwambia, ndugu yangu usiende, hawa watu wamemlaghai baba yako, wamefanya kitu kadha kadha kadha, usiende. Akakataa Hussein, akamwambia na kama ukenda basi usiwachukue watu wa nyumbani kwako. Hakusikia. Kadhalika kaja Abdullah ibn Umar, kamtafuta we mpaka siku ya tatu akampata. We una habari gani? Sasa mimi nakwenda huko Iraq. Akamwambia usiende, hawa watu kadha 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 kadha. Akakataa Hussein. Abdullah ibn Umar akamkumbatia, akamwambia marhaban, nakubashiria kwamba utapata ushahidi huko uendako, kwa maana kwamba utauawa. Akaja ndugu yake Muhammad vile vile akampa wasia usiende. Akaja Abdullah Abdullah ibn Jaafar akampasia usende. Akaja Abu Sa'id al-Khudri, angalia masahaba wale wale ndio walimwambia asende. Kaifa mtu anakuja anasema kwamba hawa ndio walomuua? Basi akaondoka Hussein. Alipokuwa njiani akakutana na Farazdaq, mshairi mkubwa kabisa. Akamwambia, vipi hali za watu wa Iraq? Akamwambia, qulubuhum ma'aka wa suyufuhum alayka. Hawa watu bwana, nyoyo zao ziko pamoja nawe, wanakupenda, lakini kwa hakika panga zao ziko dhidi yako. Yazidi ameshawanunua wote, Abdullah ibn Ziyad ameshawanunua, Ubaidillah ameshawanunua wote. Lakini Hussein yuko pale pale na msimamo wake ule ule, wameniita hakadha. Alipokuwa nusu njia sasa karibia kufika, ndipo sasa alipopata habari kwamba oho, huko unakokwenda Muslim ibn Uqail nduguyo ibn ami yako ameshauawa, na wale watu ni watu wabaya, watu ambao wamekuita alafu wamekutelekeza kwa lugha ya kisasa, wamemtelekeza ili auawe. Wakati huu kulikuwa na jeshi la Kiislamu la kiongozi Yazid ibn Muawiya ambao lilikuwa linakwenda Turki, lilikuwa linakwenda kuvamia Turki, kupigana vita vya Turki, kuikomboa Turki. Kiongozi Yazid akaamrisha kwamba jeshi lile lirudi, lende likakutane na Hussein, limtosheleze, lizuie ili shari isitokee. Haya ndio alikuwa mawazo na maagizo ya Yazid, akazuie shari isitokee, damu isimwagike. Kwa bahati katika jeshi hili viongozi walikuwa ni Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, na alikuwa Shammara ibn Dhiljawshan la'natullahi alayhi, na alikuwa Hussein ibn Tamim. Hawa ndio walikuwa viongozi. Wakatoka wakakutana njiani sasa na Hussein, tayari washafika Karbala. Hussein akawaambia, jamani, mimi nimekuja, lakini ninakuombeni moja katika mambo matatu. Ama mniachie an yatrukuhu yadhhabu liljihadi, mniache mimi nirudi niende katika jihadi huko nikapigana na makafiri Uturuki huko labda wapi. Jambo la kwanza na kuombeni, kama haiwezekani hivi basi mniache nirudi niende kwa Yazidi nikaongee naye huko Sham, nikakutana naye uso kwa macho. Na kama haliwezekani hizi, basi mniache at least nirudi ninakotoka, kwa sababu kishaona jeshi kubwa hawezi kupigana nalo. Lakini wakakataa, wakamwambia hapana, wewe lazima hapa umefika ndio ushafika, lazima utii hukumu hapa na uwawe kwa sababu wewe ni khain. Kumbe wao ndo makhain. Inasemekana hapa Sayyidina Hussein akanyanyua mikono juu baada ya kujua hakika inomkabili, akaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma imma ta'tahum ila hin fafarriqhum farqa waj'alhum tara'iqan qidada wala turdi liwulata anhum abada fa innahum da'awna liyansuruna thumma adaw alaina faqataluna. Subhanallah. Wa hadha ma yusibuhum. Dua hii ndio inawasibu mpaka leo. Basi wakakataa. Hussein akaingia katika vita na jeshi ambalo halina mfano wake. Watu hao wamemuita walikuwa watu 18,000. Ubaidillah ibn Yazid amekuja na watu 7. Ingekuwa ni kweli wana nia njema wangemnusuru mtu mmoja kwa watu 1000. Lakini pesa zimewanunua, pesa zimewanunua, mali imeharibu nyoyo za watu wote hawa. Ndio ujue kwamba hawa ni watu they are after something. Wao ni katika mali tu, hakuna cha imani wala nini, uongo mtupu. Akasema Hussein, shi'atuna qad ghadaru anna, kundi letu limetutenga, limetutelekeza, limetuacha. Naye alikuwa na kiasi watu 17 mpaka 18 watu wa nyumbani kwake, ahli baiti yake, mbali ya watu wengine chungu zima waliokuwa pale Waislamu kumlinda. Watu wakaanza kupigana, wakapigana, wakapigana, zikadondoka roho za watu chungu zima. Wakati hautoshi tungetaja majina mkaona namna gani watoto wa Ali, watoto wa Jaafar, namna gani watoto wa Hussein walivyokuwa, watoto wa Hassan, roho zinadondoka mmoja, vijana wadogo miaka 19, miaka 21, tungetaja lakini muda hautoshi. Watu 72 wakauawa, na wengi wao Wakakatwa vichwa na vikachukuliwa vichwa vile, inadan wastikbaran, inadan wastikbara, inadi. Kwa sababu mtu kisha kumuua huna haja kukata kichwa, ushamuua kisha kufa basi, lakini kuchukua kichwa chake ni inadi. Kikachukuliwa kichwa cha Hussein akapelekewa Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya, barakallahu fik, akapelekewa Yazid. Yazid alipokiona kichwa kile alilia, alilia, akapelekewa na wanawake wale ambao watu wa nyumbani wa Hussein na Hussein, wake zake na watoto na nani wale wa kike wakapelekewa pale, akalia sana, akawachukua akawalinda na akatafuta watu wa kurudisha kule nyumbani kwao. Akalia sana na akasema kwamba ingetosha nyinyi kumrudisha alikotoka, lakini si kufanya haya mliyofanya. Na hapa tutachukua Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Yazidi hakuridhia kuuawa Hussein. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ndilo lililotokea mpaka akauawa. Wale waliomwita wakamdanganya, wakachukua bai, wakachukua kiapo, tutakunusuru, ndo hao hao ambao wamemweka katika pahala wakamwacha ili auawe. Na huyu Shammara ibn Dhuljawshan la'natullahi alayhi ndiye yeye ambaye amekata kichwa chake, kichwa cha mjukuu wa Mtume. Wewe Muislamu kweli? Hapo ndio utajua kwamba hawa watu hawakuwa na dini hata kidogo. Sio dini tu, bali hawakuwa na imani hata kidogo, hata kichembe. Halafu wanadai kwamba nahnu nuhibbu ahli bait. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa qawlihi almutadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fastami'u. Tunapoelezana habari hii, si kwamba sisi ahli sunna wal jamaa tunaridhia, haturidhii, lakini tunashikamana na mafundisho ya Qur'ani kwamba alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kukaa na kuanza kuleta msiba kila mwaka. Haya mambo Mtume kakataza. Faqad thabata fi sahihaini min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annabi sallam qala laysa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa da'a bid'wa aljahiliya. Mtume kakataza, sio miongoni mwetu ambaye anafikwa na msiba sasa anaanza kujipiga, mara kajiangusha, mara kachana nguo, mara kachana nywele. Hii si katika mwenendo wa Uislamu. Mtume kakataza. Wafanyayo haya kwa hakika wako nje ya Uislamu. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah fi al-Bidaya wa Nihaya, amesema Ibn Kathir kuhusu watu hawa, man naja min ulaika alladhina qatalu al-Husayn min afatin wa ahatin fi dunya wa aktharuhum asabahum aljunun, wale waliomuua Hussein kwa hakika walipatwa na walisibiwa na dua ile. Wengi wa wao walikufa katika hali mbaya, wengine walikufa katika wandawazimu, wengine wamechanganyikiwa, wengine wamekufa peke yao, mtu kama mnyama. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Historia imewarudia, imewaona wenyewe. Na kwa nini sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tusiwapende masahaba hawa? Sisi haki yetu kuwapenda. Mtume kasema Husainun minni wa ana min Husain, Husaini atokana na mimi. Mtume kasema ahabba Allahu man ahabba Husaina, mwenye kumpenda Husaini Mwenyezi Mungu naye ampende. Wa nahnu kulluna nuhibbu al-Husain radiyallahu anhu wal Hasan, kama anavyosema mshairi, ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalah kafakum min azimi alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Subhanallah. Asema mshairi, ya ahla baiti rasulillahi, enyi watu wa nyumba bwana Mtume, kwa hakika hubukum, mapenzi ya kupendeni nyinyi, fardhun, ni jambo la lazima kwetu sisi, min Allahi, tena toka kwa Mwenyezi Mungu, fil Qur'ani, katika Qur'ani, anzalahu, Mwenyezi Mungu ameteremsha, kafakum min azim, yatosha kuwa ni utukufu kwenu ahla baiti sallam, alqadri annakum man lam yusalli alaykum la salata la, ya kwamba aliyekuwa hakusalini nyie, aliyekuwa hakuombeeni dua nyie, hana sala. Na ndio maana tunasoma sisi katika tahiyatu, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Hapa twamsalia Mtume, kadhalika tawaombea dua na kuwasalia watu wa nyumba ya Mtume.
Huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amri bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati al-musabbih bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi adh-dhikr al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن والحسين والذين معهم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطف فينا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر لي من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.